Ni lini mara ya mwisho umepata simu ya rafiki yako anakuuliza akuombee nini? Ni lini wewe ulimtafuta rafiki yako kumuuliza how can I be praying for you, nikuombeeje? Ushikaji wetu una maana gani kama hatuwezi kuwa tunafanya vitu kama hivi? Ushai kuamka siku moja unaanza tu kupata wazo, muombee mama yako, linakuja tu kama wazo. Hatari ya kuto kupay attention kwa hizo burdens, hiyo misukumo ambayo inakuwa ndani yako, kuna watu wanaweza kukwama au wakati mwingine wakapatwa na mabaya kabisa, kwa sababu mtu aliyekuwa anahimizwa kuomba kwa ajili yao, wakati anapopata hayo mahimizo ndani yake hakupay attention. Unajisikia kuanza kumwombea mtu fulani na haujui nini kinaendelea kwenye maisha ya yule mtu. Labda kuna mpenyo mkubwa huko mbele yake, na unahitaji sapoti ya kiroho ya mtu anayeweza akaomba ili huyu mtu aweze kuingia vizuri huo mlango ambao uko mbele yake. Ila kwa sababu mwombezi alipopewa himizo la kumwombea hakuomba, wakati anaposimama mbele ya ule mlango akakutwa hana nguvu za kutosha. This is how people have lost opportunities, kwa sababu fursa ilipokuja ilikuwa ina demand energy level fulani ya kiroho na ingekuwa produced, ingezalishwa kwa kupitia maombi ya mtu fulani, lakini yule mtu alipoagizwa kuomba kwa ajili ya mtu wake hakuomba. You don't know ni mambo mangapi mazuri kwenye maisha ya watu wetu hayatokei kwa sababu Mungu alipotaka tuombe kwa ajili yao hatukuomba. Upande wa pili, inawezekana kuna hatari inamsubiri mtu mbele, na Roho Mungu anaanza kuuhimiza moyo wako, muombee mtu fulani. Wakati mwingine ni mtu ambaye hujawasiliana naye muda mrefu, it has been a while hujaongea naye, unasikia tu anza kumwombea mtu fulani, anza kumwombea, na unapoanza kuomba unaanza kugundua hey, mbona kama naanza kufanya vita kwa ajili ya huyu mtu. You see, kama tungejifunza hivi vitu, watu wengi sana ambao wanapatwa na majanga na yanawapukutisha, wengi wangekuwa salama. Amini na kuambia, shetani anaposhinda kwenye familia zetu, kwenye ofisi zetu, kwenye makanisa, ni kwa sababu hatujajifunza kuwa sensitive sisi kwa sisi. Roho Mungu anapoweka himizo ndani yetu kuombeana, we are not careful with that. Tunahitajiana kuliko tunavyodhani.